Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, namzungumzia Abdalla Pass wa Pass almaarufu kama Dulla Mbabe, ameonekana akifurahia maandalizi yake kuelekea pambano lake la mwezi Novemba baada ya kuandika ujumbe alimpa kama salamu mpinzani wake siku ya pambano hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbabe amesema kwamba amezaliwa upya na akatupa kijembe kwa mpinzani wake akisema kwamba ngoma ya mtoto haikeshi. Nikimnukuu anasema kwamba muda wetu ni ule ule na raundi zetu ni zile zile, nimezaliwa upya champion Dulla Mbabe, mwambie mwenzio ngoma ya mtoto haikeshi, hapa kazi tu. Na akawa ameweka emoji ya kuonesha kwamba ngumi, lakini pia akaonesha msuli mnene. Ikumbukwe tu kwamba Mbabe anatarajia kupanda ulingoni tarehe 25 Novemba mwaka huu 2022 dhidi ya bondia Mbiya Konto kutoka nchi ya Kongo, pambano litakalopigwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Lakini katika pambano hilo mabondia wengine ambao wanapata nafasi wakubwa kabisa, tunafahamu Twaha Kiduku pia atapanda ulingoni na mpinzani wake, lakini pia Karim Mandonga naye hata kuwa nyuma pia atapanda ulingoni siku hiyo kuona mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo bondia Twaha Kiduku baada ya kutoka ulingoni kupambana na Abdul Harid wa kutoka nchi ya Misri, lakini Twaha Kiduku sasa kwenye pambano hilo la Novemba 25 yeye anatarajia kupanda ulingoni ili kupambana dhidi ya Damiani Bonelli, huyu ni kutoka Argentina. Na ikumbukwe tu kwamba pambano hilo la Novemba 25 mwaka huu 2022 litakuwa la kimataifa na limeandaliwa na kampuni ya Mo Green International Sport, huku pambano hilo likiitwa Vitasa Extra. Mbali ya mabondia hao niliyokutajia, bondia mwingine ambaye ana mikwala mingi sana nikukumbushe tu atakuwepo pale Karim Mandonga, naye atapanda ulingoni kuzichapa dhidi ya mkongwe kwenye game, namzungumzia Saidi Mberwa katika pambano hilo wakati wa utangulizi. Sasa baada ya Dulla Mbabe kuchapisha ujumbe huo, wadau ambao waliweza kujitokeza na kuweza kuandika ujumbe mfupi au kucomment kwenye peji yake, huyu mwingine akasema kwamba dua nyingi sana tunakuombea, mambo yatakuwa hivyo. Lakini mwingine akasema nakuelewa mtaani, piga mtu mpaka wakuogope. Huyu mwingine akashuka akasema muda utaongea mzaramo mkono tu, akawa ameweka alama ya vimoto moto hivi na kuonyesha kwamba mambo yatakuwa vizuri. Huyu mwingine akaandika akasema mwamba huyo mwana atapigwa kama ngoma. Yeye akawa amejaribu kuandika ujumbe huo. Huyu mwingine akasema nakubali sana damu yangu. Huyu mwingine pia akashuka akasema safi champion. Huyu mwingine akasema haya mzaramo, chelea mwana kibebe mwali, akawa ameweza kuandika ujumbe huo. Lakini mwishoni kwenye ule ujumbe ambao ameweza kuandika Dulla Mbabe alisema kwamba afile munu asigale munu. Je, unaifahamu tafsiri yake? Nawe pia unaweza ukaandika comment yako hapo chini kwa kile ambacho amekiandika Dulla Mbabe kuelekea kwenye pambano hili la kimataifa litakalopigwa pale Morogoro katika uwanja wa Jamhuri.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.